The Constitution.
Na mtazamaji, sasa tuangazie masuala ya elimu ambapo imebainika kwamba kuna upungufu mkubwa wa ujuzi wa usalama wa mitandaoni huku ongezeko la mashambulizi ya mitandaoni ikizidi. Kulingana na ripoti ya Cyber Shujaa ya mwaka huu, Kenya imerekodi visa bilioni 2.5 vya mashambulizi ya mitandaoni katika robo ya kwanza ya mwaka huu, huku vyuo vikuu vikizalisha wahitimu 1500 dhidi ya ajira 45,000 zilizopo. Isitoshe, waliohitimu katika kozi hii bado wanahitaji ujuzi zaidi. Hali iliibuka wakati wa hafla kuhitimu mafunzo kwa wataalamu 1000 chini ya mpango wa Cyber Shujaa.
Are secure, and also we have the consent to tell a person what.
We did an analysis in terms of what is coming from the cybersecurity programs, the graduates who are joining the cybersecurity profession vis-a-vis what the market is looking at. So we found about 2,000 professionals are joining annually. What you find is that there's actually a gap of about 45,000 jobs that need cybersecurity skills, that need cybersecurity competencies. And that's now the gap we're talking about. That's the big gap that we're seeing.
When you think about cybersecurity, one of the challenges you face is things are changing very fast. Yesterday, we were talking about cloud. Today, we're talking about artificial intelligence. Tomorrow, we might be talking about quantum computing. These are all technical terms. And considering people are now using cybersecurity in the industries, there's a circle in Meru using cybersecurity or technology. If you don't bring those topics to a level where everyone understands them, then you're sort of like people are moving around with all these grenades in their pockets.
Na katika siasa sasa, mtazamaji, ni kwamba mzozo unaendelea kushuhudiwa kwenye uongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega.